Tunapokuja kuangalia katika historia baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakeze Mtume Muhammad walimfuata khalifa watatu Uthman ibn Affan, na wakampa majukumu khalifa watatu kumwambia kwamba aende akaongee na khalifa wa pili, wa kwanza. Kipindi hicho yeye ndio alikuwa ni khalifa, Uthman hakuwa khalifa kipindi hicho. Wakampa majukumu kwamba aende akaongee na khalifa wa kipindi hicho ambaye ni Abu Bakrin, amuelezee kwamba wanahitaji mirathi zao. Wake wa Mtume wanapeleka ujumbe kwa Uthman kumwambia kwamba nenda kwa Abu Bakarin muambie kwamba atupe mirathi zetu kutoka kwa Mtume ambaye alikuwa ni mume wao. Sasa hapa pana question mark. Mimi na wewe lazima tujiulize. Ina maana huyu mtume huyu alifariki hata hakuwaambia wakeze kwamba mimi nikifa hamnirithi? Hili jambo kweli linaingia akilini? Maana sisi tunazungumza hapa hatumkashifu mtu wala hatutoi maneno machafu. Yanapokuja kuzungumzwa kama haya, oh, mashia wanatokana fulani, hapana, hakuna mtu anayetokana. Tunazungumza tu ule ukweli na uhalisia. Ina maana mtume anaweza akafariki pasi na kutoa, pasi na kuwaelezea wake zake kwamba jamani, mimi nikifariki sirithiwi, ninachokiacha mimi ni nini? Ni sadaka. Badala yake wale wake zake wakaondoka wakapeleka ujumbe kwa khalifa ambaye alikuwa ni khalifa watatu, kwa Uthman, na kumwambia nenda kamwambie kiongozi wetu kwamba tunahitaji mirathi zetu kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sasa ni vitu ambavyo inabidi tukae tujiulize. Mtume huyu huyu Mwenyezi Mungu, amri ya kwanza kabisa anayompa anamwambiaje? Wa andhir ashirataka alaqrabin. Kama wewe Muhammad una jambo lolote, anza na watu wako wa karibu. Kabla ya kwenda mbali, anza na hawa watu wa karibu. Na ndiyo sunna ya Mtume, na ndiyo sunna. Mtume anasema hata sadaka kwa yule mtu wa karibu ujira wake unakuwa ni mara mbili kuliko kumpa yule mtu wa mbali. Hii ndiyo ilikuwa sifa ya Mtume. Jambo anaanza kwa yule mtu wa karibu, akitoka katika nyumba yake anaenda kwa majirani, akitoka al-aqrabu fal-aqrabu. Hii ndiyo ilikuwa sunna yake, na ndiyo maana katika moja ya riwaya nafikiri itakuwa imma ni al-Imamu Ali au mmoja katika maasumi, ni al-Imamu Ali taban katika dhihni, kwamba anasema kwamba Mtume hakuacha kuwa ni mwenye kumuhusia kuhusiana na majirani mpaka nikafikiria kwamba huku anakoelekea sasa Mtume atasema pia majirani wanarithiwa. Hii ni suna ya Mtume kuhusiana na watu wa karibu. Lakini leo hii watu wake aliokuwa nao ni wa karibu zaidi, wakeze anashindwa kuwaambia kwamba jamani, mimi nikifa sirithiwi. Hii inaingia akilini kweli? Wanaondoka wanaenda moja kwa moja wanamfuata Uthman. Walivyofika pale wanamwambia kwamba tupe nani. Hilo sio ajabu, okay, hao ni wake zake. La ajabu zaidi ndio hili.
Mtume hadi mtoto wake pia hakumwambia kwamba mimi sirithiwi. Mtoto wake Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, Mtume anafariki, ardhi aliyopewa na mtu aliyopewa si mirathi. Ardhi ya Fadaki haikuwa ni mirathi, alipewa kipindi cha uhai wake, Mtume alimpa. Baadaye ikachukuliwa kwa nidhamu kwamba sisi haturithiwi. Lakini leo hii Bibi Fatima, tunataka tuseme kweli, Mtume pia haya maelekezo hakumpa mwanawe. Bibi Fatima anakwenda kwa khalifa wa kwanza na kudai haki yake na kuleta dalili mbalimbali kuhusiana na ardhi ya Fadaki. Ikiwa nyinyi mnasema ni mirathi, basi kwa nini mimi simrithi baba yangu? Kama alikuwa anafahamu kwamba mitume hawarithiwi angeenda. Sasa tunakuja tunakuta kwamba ni vitu ambavyo ukikaa ukafikiria unaona kabisa akili inafanyaje? Inakataa. Akili inakataa. Na ni lazima wakati mwingine uirejee akili yako katika baadhi ya mambo. Ni lazima, kwa sababu hii akili ndio itakayokuja kukuhukumu kesho. Bika uaqib wa bika uthib. Wewe akili wewe, kupitia wewe mimi ninaadhibu, nitaadhibu na nitatoa thawabu. Kwa hiyo huu ni munakasha wetu wa pili, tunapokuja kuangalia kwamba kitendo cha kusema kwamba mitume hawarithiwi, kitendo hichi hakikuwa sahihi. Kwa sababu gani? Wakeze Mtume Muhammad baada ya yeye kufariki walidai mirathi yao, bali mtoto wake pia alidai mirathi yake. Na katika tarikhi alifariki hasemeshani na baadhi ya watu kwa sababu ya kunyimwa nani haki zake. Maneno haya anayanukuu Al-Baihaqi katika Sunanul Kubra juzuu ya 9 sahifa ya 489 kwamba alifariki hasemeshani na baadhi ya watu kwa sababu gani? Ya kunyimwa haki zake.